Tumesoma sababu za kurithiana tatu: udugu na ndoa. Tumetoka hapo tukwenda kwenye nguzo za mirathi: aliyekufa, anayerithiwa, anayerithi, kinachorithiwa. Tumeenda kwenye masharti ya mirathi, tukatoka masharti, sasa tuenda vizuizi vya mirathi. Mtu anaweza akawa anayo sababu ya kurithi, baba yake yule, ni mwanawe yule, sababu zote zipo, masharti yakapatikana, vitu vyote vikapatikana, lakini kuna vitu vikiwepo vinaitwa ni vizuizi, vinamfanya asimrithi yule mrithi wake. Vizuizi vikiwepo hivyo vinakuzuia usipate kurithi. Kizuizi, tuendeni pamoja, ni mambo yakiwepo basi hakuna kurithiana, japo kwamba yaweza ikawa vitu vingine vyote vimekamilika ambavyo vyamfanya awe mrithi, ni babake, ni mwanawe, ni mkewe, nini, lakini kuna vitu vimetokea pale ambao huyu hawezi kumrithi huyu. Sawa mashekhe? Kizuizi cha mwanzo, kutofautiana dini. Kutofautiana dini. Muislamu kaoa mwanamke asiyokuwa Muislamu kitabia, Myahudi au Mnasara. Myahudi au Mnasara. Sisi twajua kwamba Muislamu anajuzishwa, inajuzu kuoa hawa, lakini je, wapo hawa kwa zama zetu? Mashekhe wanasema hawa watu kwa sasa hivi wameibadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawapo tena, na ndio maana baadhi ya wanaochuoni wamezuia, na hasa ukiangalia Uislamu wenyewe hauna nguvu, huenda mtu akaoa yule Myahudi au Mnasara, ikafika wale watoto wakabadilishwa wakafuata ile dini ya nini, ya mama. Sasa ikiwa huyu Muislamu kenda kujitwika mke asiyokuwa wa Kiislamu, akifa huyu mwanamume huyu, yule mwanamke hawezi kumrithi yule, sawa. Na yule mwanamke ikitokea kafa, huyu mume pia hawezi kumrithi yule mwanamke. Sababu nini? Na wale ni mke, ndoa, kutofautiana kwa dini. Sawa mashekhe, wametofautiana dini.
Wote sio ahli kitab, sio ahli kitab.
Ahlul kitab ndio Mayahudi na Mansara, lakini sio Waislamu. Muislamu anamrithi Muislamu mwenziwe. Anapokuwa sio katika dini yako huwezi kufanya nini? Kumrithi. Wamekubaliana wanaochuoni kwamba kutofautiana dini ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi, na moja ni moja ikiwa sababu ya kurithiana na moja ikiwa ni sababu ya kurithiana ni ndoa au udugu. Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Wamekubaliana wanaochuoni kwamba kutofautiana kwa dini ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi, pamoja kwamba ikiwa kuna sababu kwamba kuna ndoa pale, yule ni Muislamu kaoa si kwa Muislamu, ndoa ni sababu ya kurithiana, lakini kwa kuwa wametofautiana dini, basi haijuzu kufanya nini? Kurithiana. Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Ushahidi kwamba kutofautiana dini ni kizuizi ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosimuliwa na Usama bin Zaid radhiyallahu anhu inayosema, la yarithu alkafiru almuslim wala almuslimu alkafir. Hadithi iko wazi, haiko wazi jamani, kwamba kafiri hamrithi Muislamu wala Muislamu hamrithi kafiri. Rawahu Rabi'u bin Habib. Anasema Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, pindi alipokufa Abu Talib, Abu Talib ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alirithiwa na watoto wake Uqail na Talib. Watoto walimrithi Abu Talib ni hawa wawili, Uqail na Talib, na wala hakurithiwa na Jaafar wala Ali radhiyallahu anhum jamia, kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu tayari. Tumeelewana mashekhe? Anasema al-Imamu As-Salimi, na hii ndiyo sahihi, kutorithiana watu wa dini mbili tofauti. Baadhi ya wanaochuoni wakaleta masala, ikiwa mtu kafiri Atasilimu kabla ya kugaiwa mirathi. Tuna mtu ana mkewe, mkewe si Muislamu, ni kitabia, sawa mshekhe. Au tujalie ana mtoto wake, yule mtoto ni sio Muislamu, baba ni Muislamu, yule baba akafariki, yule baba ana watoto wengine Waislamu na huyu mtoto mmoja si Muislamu. Tupo pamoja? Wakati baba anafariki, yule mtoto bado ni kafiri, sio Muislamu. Watu kabla hawajagawa mirathi, yule mke na yule mtoto wakaingia kwenye Uislamu, wakasilimu. Mirathi haijafanya nini? Haijagaiwa. Je, wanawahi kudiriki mirathi au hawawahi kudiriki mirathi? Hawawahi kudiriki mirathi. Wanawachuoni wanasema mke ikiwa atasilimu baada ya kufa mume wake, mke hadiriki mirathi, kwa sababu alaka ile kwa kufa mume tayari yale mafungamano yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini mtoto ikiwa atawahi kusilimu kabla ya kugaiwa mirathi, anadiriki nini? Mirathi, kwa sababu mtoto na baba mafungamano yao hayawezi kukatika. Yale mafungamano ya yule mke na yule mume ni mafungamano ya udugu au ni mafungamano ya ndoa, mashehe? Ndoa. Kwa hiyo kufa kwa ile yule mume tu, yale mafungamano yamefanya nini? Yamekwisha. Lakini huyu mtoto mafungamano si yameletwa kwa sababu nyingine, ni mafungamano ambayo kwamba ni mtu na mtoto wake. Kwa wanaochuoni wakasema mtoto akisilimu anadiriki, lakini mke hadiriki. Na
Je, kama kaslimu ili apate mirathi?
nahnu sisi tunataamal bidhahir, yani kwa dhahir, hatuwezi kuingilia mambo hayo. Taban qaraini zitaangaliwa bila shaka. Akisilimu mrithi kabla ya kugawanywa mali atapata katika mirathi, kwa sharti asiwe mwanandoa, mke na mume wakati wa kufa. Tuko pamoja hapo eh? Kurtadi. Kurtadi tuelewana? Kurtadi, mtoto yumo ndani ya familia ya Kiislamu, familia yake yote ya Kiislamu. Ghafla yule mtoto bwana akapata mtu kamdanganya, akartadi, akaingia kwenye ukafiri. Yatokea mambo haya, yapo, yanatokea hapo kwetu. Baada ya kurtadi tu, siku ya pili kartadi, akafariki dunia. Na ni tajiri yule, ana hela. Na sisi tusheka kanuni kwamba watu wakitofautiana dini hawafanyi nini? Hawarithiani. Sasa ina maana yule mtoto na ile familia yake hakuna kurithiana, ile mali yake itakwenda wapi? Limeeleweka hilo swali mashekhe? Liko sawa? Wanaochuoni wanachosema, alichokichuma kabla ya kurtadi, alichokichuma kabla ya kurtadi katika mali zake alizozipata kabla ya kuingia kwenye ile dini nyingine, alichokichuma chaingia kwenye mirathi kabla ya kurtadi. Ile mali yake alikuwa kabla ya kurtadi alikuwa na nyumba 10. Baada ya kurtadi aliongeza tu akawa na nyumba nyingine 2. Zile zilizokuwepo baada ya kurtadi zile haziingii, lakini kabla ya kurtadi hizi zitarithiwa na hawa huko. Baadhi ya wanaochuoni wanasema anarithiwa mali yote na Waislamu, na hii ndio kauli ya al-Imamu Jabir bin Zaid. Anasema yule aliyertadi mali yake itachukuliwa na Waislamu wote, kwa sababu ile mali tukiiwachia itakwenda kwa watu gani? Wasiokuwa Waislamu. Kwa bora tuichukue ile mali irithiwe na warithi wake wa Kiislamu. Mtoto anafata hukumu ya baba yake, sio ya mama yake, baba yake tadi. Ipo kauli kwamba Muislamu anamrithi kafiri wala sio kinyume. Ipo kauli ya wanaochuoni inayosema Muislamu anamrithi kafiri wala sio kinyume, kama vile Muislamu anafaa kumuoa ahlul kitab, lakini wao ahlul kitab wanafaa kuoa mwanamke wa Kiislamu. Kwa ipo kauli ya wanaochuoni inayosema Muislamu anamrithi asiyokuwa Muislamu kwa sababu alislamu ya'lu, Uislamu siku zote uko juu, wala yu'la alayhi. Siku zote Uislamu uko juu, wala hakuna kitu kinachoweza kuwa juu ya Uislamu. Kwa kuna kauli ya wanaochuoni japo kwamba haitiliwi nguvu kwamba Muislamu tu ana uwezo wa kumrithi kafiri asiyokuwa Muislamu, lakini asiyekuwa Muislamu hawezi kumrithi Muislamu. Masala yote haya niliyoyataja, ikhtisari yake, ufupisho wake ndio muhimu. Watu waliokuwa dini mbili tofauti hawarithiani, na hichi ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi. Sawa Sheikh? Waweza kusema mbona yule mtoto hajapewa mirathi ya baba yake? Watu watafuta sababu, wajua yule baba sio Muislamu na mtoto aliingia kwenye Uislamu. Kwisha kazi, swala limefanya nini? Limekwisha. Sababu ya pili, jambo la pili, kizuizi cha pili kinachofanya watu wasirithiane. Watu waweza ikawa masharti yamepatikana, nguzo zimepatikana, mali ipo, watu ni dini moja, huyu ni Muislamu na yule ni Muislamu, lakini kuna kuua, kuna kufanya nini? Kuua. Mtu kamuua mrithi wake. Mwenyezi Mungu atustiri. Na hii kuua katika madhhab waliokuwa wakali wakasema kuua kwa aina yoyote ile, hata iwe ni kwa haki, hata iwe ni kwa haki,
Itakuwa accident.
kwa aina yoyote. Nikisema kwa haki ni vipi? Kwamba mimi mtu kenda kutoa ushahidi juu ya baba yake kwamba kafanya jambo fulani, na ni ushahidi ni wa haki yule. Baada ya ushahidi ule ukampelekea yule baba akauawa, lakini ushahidi wake ni wa haki, sio wa haki, ni wa haki. Wanawachuoni wa madhhabi ya Shafiia wao wanasema aina yoyote ya kuua, ikiwa ni maksudi, ikiwa ni bahati mbaya, ikiwa ni ya sababu, ikiwa ni ya kusababisha, yamfanya mtu asimrithi mrithi wake. Tujalie mtu kampakia baba yake kwenye gari, wasafiri, kufika njiani akapata ajali, gari ikapenduka, wakaja watu pale wakamtoa baba, amefariki. Mtoto maskini kapata majeraha, akalazwa hospitali ICU karibia wiki mbili. Baada ya kutoka ICU yule mtoto ni mzima. Mtoto huyu atamrithi baba yake au hamrithi? Hamrithi baba yake. Mtu atasema hajafanya maksudi. Hatujui ya maksudi ni hipi na ya bahati mbaya ni hipi. Ndio maana wanachuoni wakazuia kuua kwa aina yoyote, kwa maksudi na kwa bahati mbaya. Mtu kalala na mtoto wake mchanga, usingizi ukampitia mpaka akamkandamiza yule mtoto akamuua, hakuna kurithiana nao.
Kwa mfano, umempeleka baba hospitali, ikabidi afanyiwe upasuaji, dokta akaniambia nitie saini, nikatia saini, akafanyiwa upasuaji akafa, narithi sirithi?
Wewe pale sio katika ulioshiriki katika ile, katika ukiwa yule ni daktari ndio mwenye yule baba, ndio yeye ndio harithi. Daktari ndio yule mwenye baba, ndio haingii daktari ikiwa ndio mwenye baba. Lakini wewe ukushiriki katika ile amalia, wewe umeshiriki katika kutia nini saini. Lakini nisiwe ni mtu wa kurukia ili jambo, bora tukaliangalie ili tukija na jibu tuje na jibu zuri. Je, yule aliyetia saini isije kuwa kuna nia imefichika baina yake yeye na yule daktari, hatuijui kwamba kasema mfanyieni akatia saini. Je, vipi? Na utabidi tuliangalie inshallah, tutarudi nalo jibu. Limeeleweka hilo kuwa kwamba alqatl kwa aina yoyote ile inamfanya mtu asimrithi yule anayemrithi. Hapa imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea al-Imamu Ar-Rabi', la yarithu alqatilu almaqtul, aliyeua hamrithi aliyemuua. Amdan ni maksudi, kana alqatlu au khata'an, ni maksudi au kwa bahati mbaya. Na hadithi nyingine hii ameipokea al-Imamu Rabi' bin Habibi fi Musnadi. Hadithi nyingine, alqatilu la yarith, Aliyeua harithi. Anasema al-Imamu As-Salimi, kwa hadithi hii ni dhahiri ya mzuia aliyeua katika mirathi, kwa sababu muuaji amefanya pupa kuiwahi mirathi. Sheria inakuja na kanuni ya kumzuia. Kanuni yenyewe yasema vipi? Man taajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kuliwahi jambo kabla ya wakati wake hupewa adhabu ya kunyimwa lile jambo. Kanuni hii, kaida hii na dalili nyingine wameitumia madhhabi ya Ibadhi katika masaili hata ya ndoa, katika mambo ya ndoa wakaitumia sana hii, kwamba mtu lau kama atafanya pupa ya kutembea na mwanamke kabla ya ndoa, basi uqiba bihirmani, ameliwahi jambo kabla ya wakati wake, adhabu anaopewa sheria ni kuharamishiwa yule mwanamke asimuoe. Hii ni kauli ya Ibadhia, lakini jumhuri ya wanaochuoni madhhabi nyingine kwao hili jambo halina tatizo, na kila mmoja ana dalili yake katika hili. Wanaochuoni wana maneno mingi katika masala haya, yani masala ya kuua. Itoshe, wengi wamesema kuua ikiwa maksudi au bahati mbaya kunazuia katika mirathi, na katika madhhab walio wengi wakali katika hii ni madhhabu ya Kishafi. Wao wamezuia kila aina ya kuua, maksudi, bahati mbaya, kwa shahada, kwa vyovyote vile. Wao wanaona kila aina ya kuua kunazuia mirathi, hata kwa haki. Wamevua hali tatu tu, hali tatu tu wamezivua. Wamesema hizi zikitokea, hata kama kumetokea mauaji, basi yule aliyekuwa ni sababu ya kutokea kile kifo atarithi, pamoja kwamba ni sababu. Hali gani hiyo? Wanasema mjamzito akifa kwenye mimba, mumewe anarithi. Kwani alimfanya yule mwanamke mpaka awe mjamzito, ambayo ule ujauzito wake ndio ukamsababishia kufa, nani? Si yule mume? Haya, nyie mwasema kila kuua kwa mfanya mtu asiwe, basi muharamishieni huyu mume asiue, asirithi. Wakasema hali hii twaivua, haimo. Tumeelewana mashekhe? Iko wazi hiyo? Hali ya pili wanasema na anayesimulia hadithi, asimulia hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ya tatu. Ya pili, mufti akitoa fatwa na sio kadhi. Kuna tofauti baina ya mufti na kadhi. Mufti fatwa yake haina ilzam, hailazimishi lazima ufanye nini, uifuate. Lakini kadhi anapotoa hukumu juu ya jambo, lazima lile jambo lifanye nini, litekelezwe. Ikipelekwa fatwa ile ikawa ni sababu ile fatwa ile ya kufa yule mtu, kwamba mufti kaulizwa swali, nini hukumu ya mtu aliyofanya kadha fanya kadha kadha kadha, akajibu kutokamana na mujibu wa fatwa ile, huyu bwana sheria yake afanywe kadha, na ile sheria aliyojibu mufti ikawa ni sababu ya kufa yule mtu, sababu ndio hukumu ikapita pale. Hapa mufti atamrithi yule mrithiwa wake, yule almuwarithi wake, sababu hukumu yake siyo ya ulazima. Lakini kadhi yeye ni lazima kinachokizungumza kifanyiwe kazi. Mufti akitoa fatwa na sio kadhi, ikapelekea fatwa ile kufa mrithi wake, fatwa ya mufti haina ilzami ya kufuata, kwani ni ubainifu wa hukumu tofauti na hukumu ya kadhi. Tujalie mashekhe, kuna mtu ni jallad, yule mwenye kupiga watu waliofanya makosa ya jarima ya zina, waliyadhu billah. Huyu mtu amehukumiwa kwamba sheria inamtaka apigwe viboko 100. Mtoto ndio kazi yake kupiga wale watu waliohukumiwa.
Na kadhi ndio alitoa ile nini hukumu, huyu bwana apigwe viboko. Yule mtoto yule akampiga yule baba mpaka akafariki. Na waulizeni swali, huyu mtoto kwanza kafanya jambo ambalo sheria halimtaki alifanye, au kafanya jambo sheria inamtaka alifanye? Sheria inamtaka alifanye, lakini yule hatomrithi yule baba yake atapokufa, hata kwamba kwa haki, kwa sababu tu ni sababu iliyompelekea yule mzee kufanya nini? Kufariki.
Madhehebu zote.
Na tuchukulie jambo jingine, mtoto akaenda na baba yake famasi, akamwambia baba, nisubiri humu ndani ya gari, mimi ndio nitaingia ndani ya duka ninunue hizi dawa. Akaingia mule ndani, likaja gari huko likaigonga ile gari ya yule baba mule ndani, yule baba akafariki mule ndani ya lile gari. Yule mtoto ndo aliolipaki ile gari ile sehemu kama ile pale. Atoka mtoto amkuta baba amefariki. Mtoto yule atamrithi baba yake? Hamrithi?
Sababisha kifo.
Anamrithi
Anamrithi kivipi?
kwa sababu sio alimsababisha kifo,
Kesi ndo kapaki gari pale,
akapata sehemu ambayo sio.
chukulia vyovyote, kwa sababu si hatujui yule nia yake kulieka pale, na hatujui kapangana yule, hatujui mambo mingi. Ndio maana Uislamu ukasema kwamba kuua kwa aina yoyote kwa mfanya mtu kwa mzuia kwenye mirathi. Na hasa shubha kama hizi zinavyokuwepo, utajua yupi ambaye kwamba hakupanga njama na yupi, kwani haiwezi kutokea tukio kama hili kwamba mtoto kapanga njama baba yake auawe? Haiwezi kutokea tukio kama hili, yawezekana, si ndio? Sasa utalijua lipi lililopangwa na lipi ambalo kwamba halijapangwa.
Je, kama ile gari imepaki mahali ambapo pameandikwa kabisa hapa ni sehemu ya kupaki, sasa kosa lake ni lipi?
Tatizo lilokuwepo mjomba, hatujui sisi ni yupi aliyopanga njama
Lakini kama gari sehemu ambayo imeandikwa parking,
na yule aliyotoka kule
ikiwa amepaki mahali ambapo no parking, ndio tunasema kwamba
yuko, waona aliyopaki sehemu sio kuruhusiwa, lakini aliyopaki katika sehemu sahihi kabisa.
waweza kosa lake ni
Ikiwa utafata madhhabu ambayo kwamba ni nyepesi, zipo ambazo kwamba zazungumza kwamba ikiwa kuua, ikiwa sio kwa njia ya nyingine, ziko zilizotawasa. Mimi nachukua hii iliyodhayyaq, naiona ni ansab. Mimi binafsi yangu nimeridhika na hoja zinazosema kuua kwa aina yote kuna mfanya mtu asirithi, sababu hatujui nia shekhe. Aliyeua hamrithi aliyemuua, ila aliyeuliwa. Haya, sasa hapa naomba tuwe makini. Kule kwenye kutofautiana dini, Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu, pande zote mbili hazirithiani. Hapa kwenye kuua ni pande moja tu haimrithi mwenziwe, pande nyingine ipo uwezo wa kumrithi. Aliyeua hamrithi aliyemuua, lakini aliyeuliwa upo uwezo wa kumrithi aliyeua. Mtu anaweza akashangaa, nani atanipa mfano wake? Narejea tena, aliyeua kampiga mzee wake risasi, waliyadhu billah, mzee akafa. Yule kijana anamrithi yule mzee? Hamrithi? Hamrithi, bitifaq, tukubaliana, si ndio? Lakini yule aliyeuawa upo uwezekano wa kumrithi aliyemuua. Wewe usijitie umesoma shule, niambie mfano utautolea wapi?
Watoto wake.
Niwapeni mfano. Mzee huyu hapa, mtu baba na mtoto. Huyu mtoto kammiminia risasi baba yake. Baada ya kuona kishafanya tatizo kubwa, pale pale na yeye akajimimina nini? Risasi. Yule mtoto akafa. Baba mtu kidogo bado ni strong, hazikuingia vizuri ile risasi, kachelewa kufa, akachukuliwa mpaka hospitali. Baada ya hospitali muda wa dakika kama 20 nusu saa, na yeye ndio akakata roho. Je, huyu aliyeuliwa ambaye kauliwa na huyu mtoto, je, huyu baba atamrithi mtoto wake au hamrithi? Anamrithi. Imeeleweka kadhia? Kwa kule kwenye ikhtilafu dini, kutofautiana dini, kule pande mbili zote hazirithiani, isipokuwa kwenye ile madhhab tuliisema ambayo ni dhaifu, haina nguvu.
Lakini kwenye kuuawa upo uwezekano wa aliyeuawa kumrithi aliyemuua. Kwa mfano kama ambao ni nadira, lakini kutokea, upo uwezo wa kutokea. Haya. Aina gani ya kuua inayozuia mtu asirithi? Maksudi, bahati mbaya wengi inazuia. Kwa haki, vitani au msimamizi, wengi sio kizuizi cha mirathi. Nini aina ya tatu inayofanya mtu asirithi? Ya tatu inazuia ni utumwa. Walhamdulillah, jambo hili sasa hivi hatunalo, limeondoka. Utumwa ni vipi? Kuna mtu ana watoto wake 10. Miongoni mwa wale watoto wake mmoja wake ni mtumwa sehemu fulani huko, yuko chini ya mtu. Wale watoto 9 ndio watamrithi huyu baba, sawa. Yule mmoja aliyekuwa mtumwa kule sehemu nyingine hawezi kumrithi huyu baba. Kwa nini hamrithi? Sababu huyu tukimgea mirathi, ile mali yake itakwenda kwa yule sayidi wake, yule bwana wake, sababu yeye mwenyewe ni mali na wala hawezi kumiliki, yeye mwenyewe anamilikiwa. Yeye harithi mtu wala harithiwi. Tumeelewa na mashekhe? Lakini hili jambo sasa hivi halipo. Mtumwa harithi kwa sababu hana uwezo wa kurithi, bali yeye mwenyewe ni mali yenye kurithiwa. Mrithi anamilikiwa na mtu mwingine. Huo ndio mfano wake. Mrithi anamilikiwa na mtu mwingine, ndio ule mtumwa nilopigia mfano. Huyu kila anachomiliki kitaenda kwa sayidi wake.
Kwa thamani akajikomboa.
Wako wanaochuoni wanaosema apewe ili aweze akafanya nini? Akajikomboe. Sasa je, yule bwana wake akigoma akasema mimi simtoi huyu, nini kifanyike? Sasa yule inaokuja, nini kifanyike? Anyimwe mirathi au anunuliwe kwa fungu lake? Ndio hilo Sheikh Yusuf alisema, sawa. Swali, je, kikiwepo kizuizi kisha kikaondoka kabla ya kugaiwa mirathi? Ndio lile tuliolijibu, kizuizi kikiwepo kabla ya kugaiwa mirathi, mke na mume hawawahi, lakini mtoto anafanya nini? Anawahi. Anayezuiwa kwenye mirathi kwa sababu yote anahesabiwa kama hayupo, hamzuii mtu. Anayezuiwa kwenye mirathi kwa sababu yoyote anahesabiwa kama hayupo, hamzuii mtu. Nimeeleweka hiyo? Tujalie baba ana mtoto wake mmoja na ana kaka. Mtu kafa, ana mtoto na ana kaka, lakini huyu mtoto katika kuchunguzwa akaonekana alimuua ubaba mtu. Hapa hii mali itarithiwa na nani? Kaka. Sawa. Huyu mtoto kwa vile ni muuaji, hana uwezo wa kumzuia mtu mwingine kwenye nini? Kwenye mirathi. Siku zote kikitokea kizuizi chochote kinachokuzuia kwenye mirathi, huna uwezo wewe wa kuzuia mtu mwingine. Zingatio, inapotokea al-li'an, li'ani mashekhe yajulikana, li'ani yajulikana, tuisema sana li'ani. Li'ani maana yake mtu kaenda akamwambia mkewe, waliyadhu billah, huyu mtoto si wangu. Wakatokea wakatuhumiana mpaka ikafika wakati wakaapizana. Sheria imeelekeza katika surati Nuri wafanye vipi ile li'an, mke ataapa na mume ataapa. Sasa ikitokea kitu kama kile, kulaaniana, nayo ni baba kumkataa mtoto mpaka kufika kuwapizana yeye na mkewe mbele ya kadhi, basi mtoto yule mtoto ambaye kwamba aliosababisha mpaka ikaingia kwenye li'an, mtoto yule hatomrithi baba yake na atarithi upande wa mama yake. Sawa mashekhe, imeelekewa li'ani, imefahamika? Hivyo hivyo mtoto aliyekuja kinyume cha sheria, mtoto aliyekuja kinyume cha sheria naye haingii kwenye urathi wa yule aliyemleta kinyume cha sheria, bali urathi wake uko upande wa yule mwanamke aliyemleta. Maneno nafikiri yameeleweka. Mtoto aliyokuja kinyume cha sheria, kinyume cha sheria ni mtu aende apose, aoe, alafu ile posa akishaoa ndio italeta mtoto, ule mtoto atakuwa na nasabu yake. Lakini huyu kaliwahi jambo kabla ya sheria, kabla ya kwenda kuposa, akafanya uchafu wake huko, akapatikana mtoto.
Yule mtoto aliyokuja nje cha sheria yule, ambaye yeye yule hana kosa lolote, kosa limetendwa na hawa wazazi wawili, hawa watu wawili hawa. Yule mtoto yeye hawezi kumrithi huyu baba yake, huyu mzee alimleta kinyume cha sheria. Sasa ikiwa hamrithi yule, anamrithi nani? Anamrithi nani? Mama yake. Sawa mashekhe?